Kamati ya kusimamia ofisi za viongozi wakuu wa kitaifa ya Baraza la Wawakilishi imesema kukamilika kwa wakati kwa ujenzi wa miradi ya kimaendeleo itaziwezesha idara maalum za SMZ kujitangaza na kujiongezea mapato. Akitoa majumuisho ya ziara ya kutembelea taasisi zilizo chini ya ofisi ya Rais, Tawala za mikoa, Serikali za mitaa na idara maalum za SMZ, mwenyekiti wa kamati hiyo Mheshimiwa Machano Othman Said ameelezea kuridhishwa na kiwango bora cha ujenzi, hasa ikizingatiwa kuwa wakandarasi wa ujenzi ni wazalendo.
Pamoja na yote, mimi naomba vikosi msiache kufanya miradi ya maendeleo. Hii ndio inakuwa kama taa yenu ya kuonyesheni ubora wenu. Mkifananishwa na makamanda wenzenu waliopita, mnawashinda kwenye miradi ya maendeleo. Kwa hiyo mkija kuacha, maana yake na nyinyi mtakuwa mmejirejesha nyuma. Kwa kweli mnajitahidi sana nyote, hongereni sana kwa hili kwamba mnajifanya kazi vizuri serikali yenu.
Aidha, Mheshimiwa Machano amepongeza jitihada za serikali kupitia tawala za mikoa na serikali za mitaa kusimamia ujenzi wa masoko ya Mwanakwerekwe, Jumbi na Chuini na kuimarisha miundombinu ya barabara za ndani kwa maslahi ya wananchi wote.
Kumalizika kwa masoko haya, Mheshimiwa Waziri, itakuwa ukombozi wa kiuchumi kwa wananchi wa mkoa Mjini Magharibi. Kwa Mjini Magharibi ina wakazi nusu ya wakazi wote wa Zanzibar, hawawezi kuishi kwa soko moja.
Awali akiwasilisha utekelezaji wa miezi mitatu Januari hadi Machi 2023, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, Mheshimiwa Masoud Ali Mohammed amesema wizara imeweza kuimarisha utendaji wa vikosi vya idara maalum ikiwemo kuviimarisha viwanda vya ushoni sambamba na kuwawekea mazingira bora ya biashara wajasiriamali wa Unguja na Pemba kwa kuwajengea masoko.
Ofisi imeweza kutekeleza miradi ifuatayo ambayo ipo katika hatua mbalimbali. Moja, kukamilisha ujenzi na uzinduzi wa milango ya maduka mapya kwa maana Darajani Bazaar. Ofisi kwa mashirikiano na Chama cha Mapinduzi na mwekezaji wa kampuni ya Simba Developer imekamilisha mradi wa ujenzi wa maduka Darajani wenye jumla ya milango 447 kwa awamu ya kwanza.